Msanii mkongwe wa Bongo Flava Tanzania Man Dojo amefariki dunia, na hii taarifa imethibitishwa na watu wawili tofauti, akiwemo mshikaji wake ambaye alikuwa anafanya naye muziki Domokaya, lakini pia Msafiri Ero, msanii wa Bongo Flava ambaye anaishi Dodoma, ambapo alikuwa anaishi pia Man Dojo. Sasa Domokaya ameposti kwenye mtandao wake wa Instagram na kuandika kwamba King Kasmodo Man Dojo, da mwanangu, mwanangu, mwanangu kabisa, I say hata siamini, tarehe 22 mwezi huu ilitakiwa iwe birthday yako. I say why this is so sad, rest in peace my brother. Mwenyezi Mungu akuangazie mwanga wa milele rafiki brother Man Dojo. Lakini pia Msafiri Helo yeye pia alitoa stori fupi ambayo ilisababisha mpaka Man Dojo kupoteza uhai. Man Dojo aliondoka nyumbani jana asubuhi kuelekea kanisani kwa nia ya kwenda kutubu baada ya kuwa na mtafaruko kidogo yeye na mke wake, kwa sababu Man Dojo amekuwa akitumia sana pombe na mke wake pia alikuwa hataki hicho kitu. Kwa hiyo Man Dojo aliondoka asubuhi akaenda kumuaga mkewe kwamba nakwenda kanisani kutubu, lakini alivyoondoka mke wake alimtafuta Msafiri Ero na akamwambia, vipi, upo na rafiki yako huko? Lakini Msafiri akamwambia hapana, kwani kwenye simu hapatikani. Na kweli Man Dojo alikuwa hapatikani kwenye simu. Sasa asubuhi ya leo wakati Msafiri Ero anaamka alikutana na clip ambayo inamuonesha Man Dojo akipigwa na walinzi wa kanisa wakidai kwamba huyu mshikaji ni mwizi. Sasa walipoenda kituo cha polisi wakaambiwa kwamba huyu mtu yupo hospitalini. Walipofika hospitalini walimkuta Man Dojo akiwa na hali mbaya sana, kitu ambacho kilipelekea umauti wake, kwa sababu upande wa miguu pia alikuwa ameumia mno. Hicho ndo kitu ambacho kilipelekea umauti wake. Rest in peace Man Dojo. Lakini pia game ya Bongo Flava imepata pigo kubwa sana, kwa sababu Man Dojo ndo alikuwa anaikamilisha ile safu ya ushambuliaji kwenye swala zima la muziki akishirikiana na Domokaya. Endelea kutufuatilia sisi kama Swahili Spotlight, tuendelee kukupa updates tofauti tofauti, mazishi yatafanyika vipi, kwa sababu mpaka sasa hivi haijatolewa taarifa namna gani ambavyo Man Dojo ataenda kupumzishwa.
Hii ni kutoka Swahili Spotlight.